Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na leo ni siku njema ambayo Bwana ametupa tafakari inayotoka katika kitabu cha Mika sura ya pili mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao, kunapopambazuka asubuhi huyafanya, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao, yao katika uwezo wa mikono yao. Mawazo ndio yanatia mikono nguvu ya kufanya kitu. Kinachotegemea ni nini unachowaza. Moyo wako umebeba nini? Kwa sababu kile kilichoko ndani ya moyo wako ndicho ambacho kinatia nguvu mikono yako. Sasa tumekuwa na tatizo la kuwaza tofauti na kusema tofauti, hata ndipo twatenda tofauti. Mathalan, mimi nikisema nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni kinywa kimekiri. Ninapokuja kwenye mawazo, mawazo yanawaza uovu, mawazo yanawaza kisasi, mawazo yanamwazia mtu mwingine vibaya, mawazo yanawaza mtu mwingine asifanikiwe. Ni ngumu kuingiza kwenye matendo. Sasa mawazo yangu yanapatia mikono yangu nguvu ya kutenda jambo, mpaka mtu anafika mahali unaona amefanya kitu, ameua, ameiba, ametukana, amefanya jema na kadhalika. Mawazo yalitumika, moyo wake ulitumika kwa kiwango ama kwa viwango vyote, kwa sababu anasema kwenye Zaburi 119 mstari wa 14 ya kwamba sorry, sio 119, yani sura ni ya 19 mstari ndio wa 14. Biblia inasema moyoni mwangu, sorry, ya Zaburi inasema sura ile ya 19 mstari wa 14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Maneno ya kinywa yanapaswa kuambatana na mawazo ya moyo. Yasipoambatana, hapo ndipo palipo na shida, mparanganyiko unatokea. Lakini anasema hapa, maneno yangu yapate kibali na mawazo yangu yapate kibali. Maanake ya align, ya wazi, yani ninachowaza, ninachonena, ninachotenda yaambatane. Sasa ninachowaza kikiwa tofauti, ninachosema kikiwa tofauti, nitatenda tofauti. Yaani kwenye kutenda sitakuwepo mahali popote katika kunena kwangu na kuwaza kwangu. Sasa leo tuna namna ambayo mtu anajikuta yuko katikati na hajui yuko wapi. Yuko katikati, haelewi katika kufikiri ama kutafakari kwamba nataka kufanya nini. Anajikuta yuko kwenye hewa. Hiyo ndio lugha anahisi. Amekalia kuti kavu. Yuko hewani, amekalia kuti kavu. Na huko hewani alikokaa ndiko mahali ambapo maisha yake yanajengwa. Sasa maisha yakijengwa kwenye hewa, kwa sababu ya mtu huyu ameparanganyika kule ndani yake, ina maana hakuna kitu tangible, yani kitu chenye mguso kinaweza kufanyika. Haya ni maisha ambayo watu wengi tunaishi, lakini leo tunataka tutoke hapo ili mawazo, maneno ya align, matendo yani yaweze kusukuma matendo na matendo yaweze kutendeka yale ambayo ni mazito. Anasema katika Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sasa ili mawazo yangu yaambatane na maneno yangu, moyo wangu unatakiwa ubebe neno lake. Moyo wangu unatakiwa uhifadhi neno lake. Moyo wangu nikihifadhi neno lake, maisha yangu yatakuwa salama. Ndivyo inavyokuwa. Sasa mimi kama mwanadamu natakiwa kuhakikisha kwamba kila kitu changu kinakubaliana, system ya ndani ya kwenye moyo, akili kwenye kuwaza, kinywa kwenye kusema, viambatane pamoja, ili mtu huyu asiwe scattered, asiwe ametawanyika kule ndani. Kutawanyika kwetu kule ndani kumesababisha maisha yetu kushindwa kutembea. Mimi nimeliona hilo hata kwenye maisha yangu. Kuna wakati sijajua namna gani ya kusimama, na hata sasa bado najifunza, lakini nikisema habari za kule nyuma, kwangu ilikuwa mbaya zaidi. Kuna vitu nikitazama kule nyuma, kuna vitu vingi viliharibika kwa sababu ya hali hii nayosema na wewe leo, ambaye Bwana ametupa tafakari hii. Nilijikuta naishi juu ya kuti kavu. Baadaye ndo nilikuja kuelewa hivyo. Nilijikuta nimejenga maisha juu ya msingi wa hewa, mahali ambapo hakuna msingi wa kusimamia. Kwa hiyo nikajikuta kwamba ndani yangu kumeparanganyika mpaka nilipokuja kutambua. Na hata sasa bado ninaendelea kumhitaji Bwana katika kunisimamisha katika eneo hilo. Maana sisi ni wanadamu. Hasa inapofika mahali ambapo kuna kitu unakiona kiko mbele yako ambacho bado hakijajengeka uhakika wake kwako, hapo ni mahali pagumu sana, na ndipo mahali watu wengi tunapofanya makosa katika kufikiri, katika kuwaza, kwa sababu ndipo ndani yako kuna paranganyika. Yale ambayo umewaza, yale ambayo umesema yanakuwa hayafanani. Moyo uko east, mawazo yako west, kinywa kiko south, matendo yanaenda north. Sasa huyu mtu ambaye amegawanyika namna hiyo, matokeo yake hata kile anachokifanya sasa anakifanya akiwa kama vile hana uhakika, kama vile hajiamini, kama vile hajui kama itakuwa. Kwa hiyo hata ile nguvu haipo ya kiutendaji, nguvu inakosekana ya kutenda. Na ndio maana tukasema mwanzoni tulivyokuwa tunaanza kusema, tukasema mawazo yangu ndiyo nguvu ya mikono yangu katika kutenda. Chochote ninachotaka kutenda kinatiwa nguvu na mawazo yangu. Hata mtu anayetaka kutenda dhambi anapofikia mahali pa kutenda dhambi, nguvu ya kuingia kwenye utendaji imetoka kwenye mawazo, imetokana na mawazo. Ndio maana tusipoweza kudhibiti mawazo yetu na neno la Mungu likajaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ili katika kuwaza tuwe tunaliwaza lile neno, ndipo nitaweza kulitendea kazi. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo kwamba basi tuwe watendaji wa neno na wala sio wasikilizaji. Lakini tunawezaje kuwa watendaji wa neno? Ninaamini kuna mtu nasema naye leo ambaye amekuwa akitafuta kuingia kwenye utendaji wa neno, akijaribu kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini akijikuta anakwama. Na ulikuwa hujui ni kitu gani kinakukwamisha. Leo tambua kwamba nafsi yako imeparanganya. Nafsi yangu isipokubaliana na kazi za Roho Mtakatifu, nafsi yangu isipokubaliana na neno la Kristo, mawazo yangu yatawaza tofauti.
Na kutenda kwangu kutakuwa tofauti, maana mikono yangu haitatiwa nguvu katika kutenda. Sasa tutafakari haya. Naamini kuna mtu nazungumza naye ambaye alikuwa ama yupo sasa hivi katika mazingira hayo, na kuna mtu mwingine ambaye hata sasa hivi tunavyozungumza unajiona we mwenyewe kwamba uko njia panda. Kuna vitu natakiwa kufanya maamuzi alafu bado hujui. Kuna msichana amechumbiwa na kijana na kijana mwingine, sasa anawaza hapo, mimi huyu na huyu ni yupi? Ni yupi? Na hii ni hali ambayo inamuingiza mtu kwenye mazingira ya kushindwa kuomba, kwa sababu hata kuomba mtu anafika hatua hiyo anakuwa hawezi, kuonyesha kwamba kuna tatizo. Mahali ambapo mtu anafika mahali kwamba hawezi kuomba, ina maana huku ndani kumeparanganyika, kwamba hawezi kuwaza, hawezi kuomba, hawezi kufanya chochote. Sasa hayo ni matatizo ambayo tunakabiliana nayo. Kuna mtu anataka kwenda mahali sahihi ninavyofundisha, lakini yuko njia panda. Sasa leo, tafakari ya leo inatuondoa njia panda, kwa sababu unatakiwa mawazo yako yatie nguvu mikono yako katika utendaji. Na leo tumwambie Bwana, mahali nilipo stuck, Bwana anitoe, anipe majibu. Lakini ili akupe majibu, ondoka mahali ulikoegemea. Kama wewe uliyeomba unayetaka wamekuja wachumba wawili na wewe unampenda moja, huwezi kuomba. Unatakiwa hata huyo unayempenda umuondoe kwenye moyo, ndipo uyatafute mapenzi ya Mungu. Sasa nafsi inapoparanganyika, matokeo yake tunafanya choice wrongly. Tunafanya tunachagua tofauti, kwa sababu mara nyingi tunatembea na kile ambacho roho yangu ama moyo wangu umependa. Lakini je, swali, hicho ambacho moyo wangu umependa ndicho kusudi la Mungu? Hayo tena yananipeleka kwenye kukwama, maana nitaenda na nitaona vitu vinaenda vizuri, lakini katikati yake nitakwama. Ndoa nyingi ziko juu ya mawe kwa sababu ya vitu kama hivyo. Katika kuanza utasema kabisa niliomba Mungu akasema na mimi, lakini tamaa ya moyo wako juu ya huyo ndio ilizungumza. Nafsi yako ilisema na sio Mungu. Yamkini wakati mwingine shetani alikupa majibu kwa sababu aliona nafsi yako, na yeye ndo aliyekuletea huyo, kwa sababu alikuwa akutrap wewe akukamate kule mbele. Kwa hiyo alipoona moyo wako umeshakubali sasa, ndiposa wewe sasa unajifanya ndio unaomba, eti unamuuliza Mungu, huyu ninampenda, lakini huyu naye ana pesa, huyu ninampenda, lakini huyu naye ni mtumishi, huyu naye ninampenda. Yani hayo mawazo kwenye mzunguko huo ni mtu aliye njia panda, na katika kuwepo njia panda kuna hatari ya shetani kuleta majibu. Sasa leo tumwambie Bwana kwanza aturehemu. Kama tulikaa njia panda kwa muda mrefu, basi leo aturehemu, alafu kisha atuondoe hapo, ili tuanze tuondoke, tufike, tuingie kwenye hatua ambayo tulikusudiwa, ili tuweze maisha yetu yaweze kuendelea. We have life to live. Tuna maisha ya kuishi ambayo tunakwenda kutoa hesabu, na kila siku tunaoishi inahesabiwa na Mungu. Je, leo yako inahesabiwaje na Mungu? Jana yako ilihesabiwaje na Mungu? Unategemea kesho yako ihesabiwaje na Mungu? Unategemea miaka 5, 10, 20 inayokuja inahesabiwaje na Mungu? Lazima uanze kuitengeneza leo. Maisha yetu tuanze kuyatengeneza leo, na katika kuyatengeneza leo kupitia tafakari hii, na tumwambie Bwana ayatengeneze. Bwana Yesu, tuko mbele zako. Kwa rehema zako tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tumeyafanya makosa mengi sana kupitia neno lako la leo. Tunaomba ukaturehemu, tunaomba ukatusamehe. Mengi tumeyafanya bila kujua, mengi tumejikuta tu tumeshatumbukia na tukashindwa namna gani ya kutoka. Lakini mengine Bwana tumefanya tukijua kwa makusudi mazima, lakini Roho yako Mtakatifu anaweza kutusamehe. Tunaungama dhambi hiyo mbele zako tukiomba rehema na tunaomba ukatusamehe. Tunaanza upya na wewe. Tunaomba mkono wako usioshindwa ukatubebe sasa na kutuondoa mahali pa angamivu ambapo tulipotumbukia bila sisi kujua, na ukatusimamishe tena. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Anza nasi tena. Anza na baba yule na mama yule na kijana yule na mtoto yule na hata watumishi wako na kanisa lako. Kwa rehema zako Baba, ukatujalie neema ya kusimama. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.